Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2022, siku ya Jumatatu, ikiwa ni juma la 5 la mwaka C wa kanisa, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya mwenye heri Yakobo wa Sale mfiadini. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 8 aya kwanza hadi aya 7 na aya 9 hadi aya ya 13. Injili yetu ni Injili ya Marko sura ya 6 aya ya 53 hadi aya ya 56. Wazo letu la leo linatoka Injili ya Marko sura ya 6 aya ya 53 hadi aya ya 56. Yesu na wanafunzi wake walipokwisha kuvuka, walifika nchi ya Genezareti wakatia nanga. Nao wakiisha kutoka mashuani, mara watu walimtambua wakaenda mbio. Wakizunguka nchi ile yote, wakaanza kuwachukua vitandani walio hawawezi kwenda kila mahali waliposikia kwamba yupo. Na kila alikokwenda, akiingia vijijini au mijini au mashambani, wakawaweka wagonjwa sokoni, wakamsihi waguse ngaa pindo la vazi lake. Na wote waliomgusa wakapona. Neno la Bwana. Wazo letu kuu la leo, Yesu ni daktari wetu. Moja ya ishara ya uwepo wa ufalme wa Mungu kati ya watu ni uponyaji. Hiyo ni ishara ya uwepo wa ufalme wa Mungu kati ya watu, ni watu kupata uponyaji. Mwana wa Mungu amekuja duniani ili wawe na uzima na wawe na uzima tele. Na hivyo uwepo wa watumishi wa Mungu na masakramenti katika kanisa ni ishara ya uwepo wa ufalme wa Mungu kati yetu na ni uwepo wa Kristo pia. Kwenye Injili tunashuhudia jinsi huduma hii ya Kristo ilivyokuwa inakimbiliwa na watu wengi, na hiyo ni kwa sababu ya Yesu kuwa ni daktari. Watu walimuona Yesu kama mponyaji, watu walimuona Yesu kama daktari, na ndiyo maana walizunguka huko na huko kutafuta wagonjwa ili waweze kumpeleka kwa Kristo na waweze kupokea uponyaji. Swali la kujiuliza hapa, tujiulize, je, katika nyakati zetu ni jinsi gani sakramenti tunazifanyia kazi na hasa sakramenti ya upatanisho? Kwa sababu binadamu ni roho na mwili, na afya yetu inategemea sana wakati mwingine hali yetu ya kiroho. Basi tukitaka uponyaji toka kwa Yesu, ni lazima basi tunyanyuke, twende tukamguse ili aweze kutuponya. Kwetu sisi tunamgusa Yesu katika masakramenti yetu. Tunamgusa Yesu katika sakramenti ya upatanisho, yaani sakramenti ya kitubio. Tunamgusa Yesu katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Basi tunamgusa Yesu pia kupitia upendo tunaoonyesha wenzetu. Tumuombe Kristo atusaidie ili basi tuweze kunyanyuka na kumtafuta Yesu aliko, maana anapatikana. Ni sisi tu tumuite na tuweze kuomba uponyaji na aweze kutuponya. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetoka nami Shemasi Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Nawatakia Jumatatu njema, tafakari njema, neema na baraka za Kristo ziendelee kuwa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.